Maswa haki, Maswa haki, kule kwenye matikiti kule haki, wazee wangu pale haki. Sasa namukesha tamelolo tutembe wato angotole kukaya shene madela baba bana bamayo esea mwakatela ginehe mwaboliaka mugoto lwateria esakilolo olomame mwaboliaka mugoto lwateria amutatemile. Sasa ndugu zangu, mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini ninao machache mazuri kwa sasa. Hapa mlisikia neno limetoka hapa likataja CCM. Sasa tunawaambia hivi, CCM hao tunataka kura zao watupigie sisi, kwa sababu tunajua wazi kwamba hata wana CCM wenyewe kule waliko wanaona maovu yao ya viongozi wao, lakini wenyewe ni wazuri, kwa sababu CCM yao imeshindwa hata kuwaletea maji, imeshindwa kuwapa afya bure. Na sasa na wao, wewe vaa hiyo nguo ya kijani siku ya kupiga kura, angalia jina la Gombo Samandito, wewe weka hapo vema yako, halafu nenda nyumbani. Wakikupa baiskeli usiache kuichukua. Wewe chukua baiskeli, endesha, nenda kabebe hata kama ni mahindi, lakini ukirudi kwenye kupiga kura unampigia Gombo Samandito. Mwana mbileze unenaka ambayo kakitalawa kambileze. Kwa hiyo ndi mwana mbileze abako nikonkola mnikongole yewe niwe shibamba mlekine ndi mwana mbileze une. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mimi mkinipa madaraka nikawa rais wenu, cha kwanza kabisa mtatibiwa bure, hakutakuwa na malipo kwenye huduma za afya. Sasa hivi CCM imeziba masikio, watu wanapata shida, halafu yenyewe inachambua watu wa kuwapa huduma ya afya. Inasema itampa huduma ya bure mgonjwa wa kansa, inasema mgonjwa wa figo, inasema mgonjwa wa kisukari. Magonjwa mengine yenyewe imewaachia ninyi muhangaike nayo. Huo sio utaratibu wa kuwapa haki wanamaswa na Watanzania wote. Kwa hiyo sisi wana CUF tunasema kwamba afya itakuwa bure. Nani anapenda kutibiwa bure jamani? Nyie wote hapa mnapenda kutibiwa bure. Afya lazima iwe bure, kwa sababu afya ni dharura. Hakuna mtu ambaye anaweza kuahirisha kwenda kutibiwa, lakini anao uwezo wa kuahirisha kwenda kuoa, akasema nitakwenda mwakani nijipange kwanza. Lakini ukiugua unakwenda kutibiwa pale pale. Sasa tunataka ukatibiwe bure na dawa ipatikane pale na wafanyakazi wapatikane pale. Hakuna masuala ya kwamba mtakosa hizo huduma. Hao yapo. CCM wameziba masikio, waacheni wazibe masikio. Aliyelala usimwamshe, usije ukalala wewe. CCM hawataki wananchi sasa hivi, wanataka matajiri tu, na matajiri wao ndo hao waliowachangisha pesa Dar es Salaam wakapata bilioni 86 ambazo ndio hizo zinakuja mnapewa vibaiskeli, hivyo ndo ambavyo vinakuja kuwabeba kwenye magari kuwapeleka kwenye mkutano, hizo ndo zinakuja kuwatukanisha watu na kuwafanya nyinyi kama watu ambao hamjielewi. Hebu sasa amueni CCM, achaneni nayo. Kubadilisha sio dhambi, kwa sababu hata unapokwenda kwenye ngoma tu ya Kisukuma unabadilisha nguo, huwezi kuvaa ile ile. Unapotaka kuchumbia unabadilisha nguo, unavaa nyingine. Unapotaka kufanya jambo lingine lazima ubadilike. Kwa nini Chama cha Mapinduzi kila wakati ambacho hakiwasikilizini? Kila kitu kimeuza. Sasa hivi kuna mikataba mingi tu ya vitu vya maliasili hapa ambavyo serikali imeuza na haitaki kuwasikiliza. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo sisi vingetufaa kupata huduma ya afya bure, elimu bure, na CUF inasema itatoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Alafu na wazee wa Maswa, nyie msio na wasiwasi. Ukishafikisha miaka 60 mbele ya CUF na wewe unalipwa pensheni. Ujue kwamba pensheni hizi au malipo ya uzeeni, hata ninyi mmefanya kazi. Ukiwa mkulima umefanya kazi, umewalisha Watanzania wote. Wewe huwezi kufikisha miaka 60 usilipwe, alafu mwalimu yeye akaendelea kuwa analipwa. Kwa hiyo sisi tutawalipa wazee wote. Ukifikisha miaka 60 tu unakuwa unalipwa na wewe posho yako kwa mwezi. Wewe ni shujaa, ulishaipambania nchi yako, na hela hizo zipo. Ndugu zangu wa Tanzania na Wanamaswa, niwaambie tu, Tanzania haijawahi kupata tatizo la pesa.
Tanzania ina tatizo la ufisadi na rushwa. Sasa ufisadi huo uliopo ni kwamba jamani, kwa kweli tunapigwa. Yaani nchi hii sehemu kubwa imeshauzwa. Tupeni hizi kura tuirudishe.